Songa na Samia miaka 60 ya Muungano. Tarehe 26 Aprili 1964 ndipo jina la nchi mashuhuri ya Tanzania lilipozaliwa. Hii ni baada ya viongozi wa Tanganyika na Zanzibar kuunganisha mataifa hayo huru na kuunda taifa moja imara la Tanzania. Leo ni miaka 60 tangu muungano huo uzaliwe, ambao umekuwa na manufaa makubwa kijamii, kisiasa na kiuchumi kwa pande zote mbili, na ndiyo muungano pekee wa nchi mbili za Afrika uliodumu kwenye bara hilo hadi sasa. Songa na Samia inaangazia muungano huo ulioasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume. Viongozi waliofuata wa pande zote mbili za muungano hadi sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Rais Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibar wameendelea kudumisha muungano huu. Rais Samia aliteuliwa kuwa waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano mwaka 2010, nafasi aliyohudumu hadi 2015. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye mbali ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais mwaka 2015-2021. Moja ya masuala ambayo ofisi ya makamu wa rais inashughulikia ni muungano. Wakati Mheshimiwa Samia alipokuwa makamu wa rais, masuala mbalimbali yalijitokeza yaliyokuwa hayajapatiwa ufumbuzi kwa muda mrefu, ikiwemo vikao vya kujadili hoja za muungano na uelewa mdogo wa jamii kuhusu masuala ya muungano, pia faida na fursa zinazopatikana kutokana na muungano. Mheshimiwa Samia alisimamia maandalizi ya mwongozo wa vikao vya kuimarisha ushirikiano baina ya wizara, idara na taasisi zisizo za muungano za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuzinduliwa mwaka 2018. Hili halikuwa rahisi, kwani mwanzo walikuwa wakikaa hata miaka miwili bila kikao chochote. Hivyo Mheshimiwa Samia akiwa makamu wa rais aliongeza sana utendaji wa kamati na kuleta tija, na tangu wakati huo mengi yametekelezeka kutokana na mwongozo huo. Mfumo rasmi wa utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano uliimarika na kurasimisha utaratibu wa vikao hivyo katika ngazi mbali.